Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, bila shaka mpo salama na mumekuwa na masiku mema. Masiku mema ninakusudia Idi mumeisherehekea vizuri, na hii ni baada ya kumaliza kwa mwezi mtukufu Ramadhani. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali matendo yetu ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani, na endelee kutufanya kuwa ni watu wema hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Ni tarehe 9 leo Shawwali mwaka 1447, sawa na tarehe 28 Machi 2026. Karibu sana katika mwendelezo wa darsa ya tafsiri ya Qur'ani, na kumbuka mwaka wa jana tuliweza kusoma haya masaili mazima ya tafsiri na tulishia katika Suratul Mutaffifina na tulishia aya ya 7, amin aya ya 6. Sasa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea kuanzia aya ya 7 inshallah, na nimuombe Ukhti Fatma Salim aweze kuwasha maiki na atusomee kuanzia aya ya 7 mpaka aya ya 17 ya sura hii Mutaffifina biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Fatma Salim, kama upo karibu, naomba uweze kusoma hizo aya.
أعوذ بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Jazakallahu khairan, barakallahu fik, ahsant wa ahsanallahu ilaik. Haya, tunaanza hapa juu ya kitabu hiki. Lamma dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama lah, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja siku ya Kiyama, si ndio? Dhakara masira nnas, alitaja ama ametaja mwisho wa watu, wa annahum ala qismaini, na kwamba watu watakuwa katika makundi mawili, fujarun wa abrarun, wema na watu waovu, ambao watu waovu wanaitwa fujarun na watu wabaya wanaitwa watu wema wanaitwa abrarun. Wabtadaa bil fujari, na Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya alianza ama ameanza na nini? Na watu waovu, sawa sawa, Dhakiran a'malahum wa ma'alihim, faqala subhana, kwa kutaja matendo yao na mwisho wao, sawa sawa. Ndio Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, si ndio? Sivyo hivyo kwamba hakika kitabu cha watu waovu kipo katika sijjin. Wama adraka ma sijjin, na ni nini kitakujulisha hiyo sijjini ni nini maana yake? Maana yake ni nini? Kitabu marqum, ni kitabu kilichoandikwa, yani kimeandikwa kwa ufasaha na kuhifadhiwa. Wailu yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo ambao wanaokanusha hiyo siku. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, ambao wanakanusha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na kwa hakika kabisa haikanushi hiyo siku ya malipo, si ndio, isipokuwa kila mwenye kuvuka mipaka na mwenye kutenda madhambi.
Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, anaposomewa aya zetu husema kwamba hizi ni hadithi za watu wa kale. Kalla, sivyo hivyo wanavyoamini. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali yamefunika nyoyo zao yale ambayo waliokuwa wakiyachuma. Sawa sawa, eh? Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika wao siku hiyo watazuiliwa, kwa maana hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum laswalul jahim, kisha hao wataingia katika moto. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha wataambiwa haya ndiyo yale ambayo mliokuwa mkiyafanya duniani. Wataambiwa haya ndiyo yale ambayo mliokuwa mkiyafanya duniani. Naeleweka vizuri. An rabbihim amin. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, wataambiwa kwamba haya ndo yale ama matokeo ya kile ambacho mlichokuwa mkikifanya duniani. Sawa sawa, eh? Mlichokuwa mkikifanya impact yake ndiyo hii. Mlichokuwa mkikifanya duniani matokeo yake ndiyo haya. Tamam. Haya, hebu tuende katika maudhu la ayati na maani ya kalimati. Maudhu la ayati anasema ذكر الله سبحانه dhukira a'malu al-fujjar wa ma'alihim yawm al-qiyama, imetajwa matendo ya watu waovu na mwisho wao siku ya Kiyama. Maani al-kalimati, maana ya maneno, kalima neno, maanaha maana yake neno kalla, yani asema rad'u wa zajrun, ni neno la kukemea na kukataza. Alfujari, neno fujari yani alkuffar, ni makafiri au watu waovu. Sijin, sijin almakanu alladhi yakunu fihi kitabun a'malu alfujari walkafirina wa huwa almahallu adh-dhayq. Anasema ni mahali pa chini sana penye kuhifadhiwa vitabu vya waovu. Sawa sawa, eh? Ehe. Yani ni mahali maalumu ambapo mahali hapo panahifadhiwa vitabu vya watu waovu. Marqum, neno marqum yani maktubun wa asemaje hapa? Maktubun wa muthabbita fihi a'maluhum. Anasema ni kwa maana ni kitabu ambacho kimeandikwa, yani au kitu ambacho kilichoandikwa, kitabu kilichoandikwa na kime muthabbita fihi a'maluhum, na kimehifadhiwa ama yale matendo yao yamehifadhiwa humo. Mu'tadin, neno mu'tadin yani anasema mutajawizun anil haqi, yani mwenye kuvuka mipaka ya haki, mwenye kuipinga haki, mwenye kuikataa haki. Asatiru alawwalin, asatiru alawwalin anasema yani abatilu almastara fi kutubihim, yani ni hadithi za watu waongo waongo, yani hadithi za watu wa kale, yani story za watu wa kale. Abatiluhum almastara fi kutubihim, sawa eh? Anasema arana ala qulubihim, rana ala qulubihim, yani anasema ghata ala qulubihim wa ghallaba alaiha, sawa sawa eh? Ghata ala qulubihim wa ghallaba alaiha, yani kwamba dhambi zile ambazo walizokuwa wakizifanya, si ndio eh? Zimefanya ifunike mioyo yao wasione tena haki. La salul jahim, neno la salul jahim yani la dakhilu nara jahannam almuhraqa, wataingia katika moto mkali wa jahannam, ndio eh? Naam. Okay. Hapa turudi hapa kwenye fawaidun wa ahkam. Haya, kwenye fawaidun wa ahkam, fawaidun wa ahkam anasema bayanu anna masira alfujari. Faida ya kwanza tunayoipata ni kubainisha kwamba mwisho wa waovu ni nini? Sijin, ni kwenda katika sijin. Wa huwa makanu dhaiqun dhank bisabab ma waqa'u fihi min alithmi. Na hii sijin yani ni sehemu nyembamba yenye dhiki kwa sababu ya madhambi walioyafanya, ndio eh?
Nafikiri kule juu kidogo nimeleta tafsiri hapa nilipokuwa ninasema kwenye maani ya kalimati, hebu ngoja niangalie vizuri. Anasema sijini almakanu alladhi yakunu fihi kitabu a'mali alfujari walkafirina wa huwa mahallu dhaik, yani sehemu ambayo ndogo sana yenye dhiki sana, ambapo hiyo sehemu inakuwa ni imewekwa vitabu vya matendo ya wale walio. Okay, nipo sawa sawa, sahihi. Okay, nilikuwa najaribu kuunganisha dots kati ya hii tafsiri na hapa. Kwa hiyo hii hapa imeonyesha kwamba ni sehemu maalum ya kuhifadhia vitabu, lakini hapa katika hii tafsiri wamekuja kusema ya kwamba ni makano dhaikun dhank, ni sehemu nyembamba sana ya ambayo nini, sehemu nyembamba sana yenye dhiki, sawa sawa, bisababi ma waqa'u fihi min al-ithmi, kwa sababu ya madhambi waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo ni kwamba kubainisha mwisho wa waovu ni kwenda sijini. Kwa hiyo sijini maana yake ni mahali pa adhabu, ni mahali ambapo pa adhabu, ambao sifa ya hii sehemu ni sehemu nyembamba sana, pia ni sehemu yenye dhiki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hii sehemu. Amin. Waidul lilmukadhibina biyaumil jazai wal hisabi. Aya hii inaonyesha pia, ama faida nyingine tunapata ni kwamba onyo kali sana kwa wale ambao nini wanaokadhibisha biyaumil jazai, siku ya malipo, wal hisabi, na hisabu. Wala yakdhibu bihadha alyawmi illa man ittasafa bisifati minha, na wala hakuna anayekadhibisha siku hiyo ya malipo isipokuwa mwenye kujifananisha na hizi sifa zifuatazo. Ya kwanza, al-i'tida'u wa tajawuz al-hadd. Mtu wa kwanza ni yule ambaye mwenye kuvuka mipaka na kufanya uadui. Huyu anakuwa kwenye nini? Ndiyo mwenye sifa ya kukadhibisha. Ya pili, al-i'radu anir rasuli sallallahu alayhi wasallama, kumpuuza, si ndio? Kumpuuza Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuacha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya pili ni hapa ba, afwan, alif alafu inakuja ba jim dal. Haya, alif al-i'tida'u wa tajawuz al-hadd ni kuvuka mipaka na kufanya nini? Kufanya yani kufanya uadui, kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'tida'u kufanya uadui, wa tajawuz anil haddi, na kuweza kufanya nini? Kuvuka mipaka. Ya tatu, ya pili anasema kathratul athami wal maasi, si ndio? Kukithiri kwa wingi wa madhambi na maasi. Namba jim, al-i'radu an rasuli sallallahu alaihi wasallam, kupuuza na kuacha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba 4 anasema wasfu alqur'ani bi annahu asatirul awwalin, ndio kuielezea Qur'ani kuwa ni hadithi za watu wa kale. Yaani kuna watu hawaamini mpaka sasa Qur'ani ni nini. Tukiangalia hata huko mitandaoni kuna wajinga wengi wanaoleta scenario nyingi sana. Qur'ani ni maneno tu ya Waarabu ambao walikuwa na intention ya kutaka kuwateka Waafrika fikra zao ili wachukue madini. Nini wewe? Subhanallah. Namba 3 anasema alkafiruna yajhaduna an ru'yati llahi bisababi kufrihim wa inadihim, qala ta'ala. Sawa sawa, Makafiri watazuiliwa, yajhaduna an ru'yati llah, watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Bisababi kufrihim, kwa sababu ya ule ukafiri wao, wa inadihim, qala ta'ala. Kutokana na ule ukafiri wao na ukaidi wao watazuiliwa kumuona Allah. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin mahjubun, ya kwamba watazuiliwa hawa, bila shaka watazuiliwa siku ya Kiyama kumuona Mola Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wataingia motoni. Thumma innahum lasalul jahim, wataingia motoni. Wa yuqalu lahum taqri'an wa tawbihan hadha huwa al'adhabu alladhi kuntum takdhibuna bihi, si ndio? Halafu wataambiwa kwa kula kwa yani kwa tutasema kwamba tawbihan, taqri'an wa tawbihan, wataambiwa sawa sawa, wakiwa yani ile hali ambayo wanaambiwa ni kama kukejeliwa ama kulaumiwa. Umeona, hiki ndicho ambacho mlichokifanya, taqri'an wa tawbihan, katika hali ya kufanya nini? Kulaumiwa sawa sawa na tawbihan. Tawbihan ni kama mtu akiwa yani anakwambia kitu kwa nasema yani mtu anakwambia kitu kwa ukali, sijui tafsiri yake naiwekaje, lakini kimsingi watakuwa wanaambiwa kwa kulaumiwa. Umeona, hiki ndio kitu ambacho ni yani kwa sauti ya tawbihan, kwa kukemewa ama kwa kukaripiwa.
Hadha huwa aladhabu alladhi, hii ndio ile adhabu ambayo kuntum takdhibuna, mlikuwa mkikadhibisha. Sawa sawa. Watastabiduna wuquahu, sawa sawa, na mlikuwa mkikadhibisha sawa sawa, kwamba mkawa mnaamini hakiwezi kutokea. Walamma kana alkuffar yajhaduna yahjibuna an ru'yati llahi, na kwa kuwa makafiri watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna dhalika dalilan ala anna ghairihim wa humul mu'minuna yarawnahu yawm alqiyama fil janna, na hii ni ushahidi tosha ya kwamba waumini si ndiye watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama na peponi. Allahu akbar, Allahu akbar! Yani ni raha iliyoje unakwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu almusta'an. Kwa sisi ile tauhidi ama watu ambao wanaosema kwamba unajua watu wana misimamo tofauti tofauti. Kuna watu wanasema kwamba hakuna atakayeweza kumuona Allah. No, watu wa peponi, watu wa wema watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama watu wa motoni hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, manake vice versa yake, kinyume chake ni kwamba watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunakuomba ya Rabbi, tujalie tuweze kukuona. Natamani nimuone Allah, natamani nimuone Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum, e Allah tujalie miongoni mwao. Namba nne anasema alhadharu min almaasi wa in saghirat fa innaha tajtami ala almar'i fatuhlikahu. Ni kujihadhari na madhambi hata kama ni madogo, sawa sawa. Wa in sughirat, hata kama hiyo dhambi unaoiona ni ndogo, fa innaha tajtami ala almar'i fatuhlikahu, kwani hujikusanya kwa mtu na itamwangamiza. Hebu leo chukulia mfano tu wa mtu mwizi, sawa. Mtu mwizi leo ataiba, atadokoa, akishadokoa ataona kumbe mbinu ile anayoitumia watu hawanioni, kesho atakuja atachukua hela, kesho kutwa ataanza kuvunja nyumba za watu, mwisho wa siku. Kwa hiyo madhambi yana tabia kujikaribisha katika mwili wa mwanadamu. Haya, twende katika sehemu namba 8. Amin, sehemu aya 18. Aya 18, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, lakini kabla ya hapa tuanzie juu ya kitabu. Lamma dhakara Allahu ta'ala hala al-fujjari wa masirahum, alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya watu waovu na mwisho wao watakuwaje, atba'a dhalika bidhikri hali al-abrari wa maalihim. Allah subhanahu wa ta'ala akataja hali ya wema ya watu wema na mwisho wao jinsi utakavyokuwa, wama yahsuluna alayhi minan na'imi al-ukhrawi, na zile neema ambazo watakazozipata siku ya mwisho. To Allah subhanahu wa ta'ala akasema kalla inna kitaba al-abrari, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, ya kwamba hakika kitabu cha watu wema kipo katika illiyin. Kwa hiyo manake kule watu wabaya tumeona kitabu chao kipo sijin, tumeona sijin tafsiri yake. Alafu hapa watu wema kitabu chao kitakuwa illiyin. Wama adraka ma illiyun, ni nini hii illiyin? Kitabu marqum. Hii anasema ni kitabu ambacho kimeandikwa na kuhifadhiwa. Yashhaduhu almuqarrabuna, kitabu hiki watashuhudia malaika waliokaribishwa ama wanakihudhuria, si ndio? Wanakiona, si ndio? Malaika yashhaduhu almuqarrabun, wale ambao wamekaribishwa na Allah, wameruhusiwa kuwa karibu na Allah na kadhalika. Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema watakuwa katika neema. Alal araiki yanzuruna, sawa, wakiwa juu ya vitanda vya fahari, wakiwa wanatazama. Lakini hii sura hatujasoma jamani, inahisi kama tumesoma hii. Mimi nahisi tumesoma, isipokuwa tumesahau. Zinaeleweka vizuri eh? Yaani hii sura mimi naamini tumesoma, kwa sababu kila nikijaribu kutafsiri tafsiri inanijia kama maelezo nilikuwa nayatoa mwaka jana. Haya, twende kwa kuwa ndo tayari tumeshaanza, lakini hii sura tumesoma hii. We Fatma wewe. Haya, tumesoma hii sura.
Nasoma ustadhi. Tuliacha kusoma tafsiri mwezi wa 10.
Si ndo tumesimama, lakini tuliimaliza hii sura. Tuliimaliza.
Hatujaimaliza, mimi basi sikuwa labda.
Unazeeka wewe.
Kwa sababu according to kumbukumbu zangu mwisho ni hii aya 16.
Sasa kwa nini umetu?
Aya 6.
Basi tuendelee. Aya, ala al-araiki yanzuruna.
Sasa hicho pia iko hapo.
Aya, ala al-araiki yanzuruna, hawa watu wema wakishakuwa katika hizo neema watakuwa juu ya vitanda vifahari wanatazama, ndiyo eh? Taarifu fi wujuhihim nadharatan naim, utatambua katika nyuso zao mwangaza wa neema. Yusqauna min rahiqin makhtum, watanyweshwa kinywaji safi kilichofungwa, kwa maana kilichohifadhiwa. Khitamuhu miskun, kinywaji hicho min khitamuhu miskun, kinywaji hicho kina sifa ama tusema kwamba kina harufu nzuri ya miski. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika hayo basi washindane wenye kushindana katika kupata mambo ya kheri. Wa mizajuhu min tasnimin, si ndio? Na mchanganyiko wake hicho kinywaji unatokana na tasnim. Tutakuja kuona tasnim, aina yashrabu biha almuqarrabuna, na chemchem ambayo watakuwa wanakunywa nao wale ambao waliokaribishwa. Aya, twende tukaone maudhu alayati. Dhukira hala al-abrari wa alihim wa jazaihim yawm al-qiyama. Imetajwa hali ya watu wema na neema zao siku ya Kiyama, ama na malipo yao siku ya Kiyama. Al-abrar anil abrar, anasema humul mu'minuna as-sadiquna al-amiluna bilbirri wattaqwa. Abrari ni watu ambao ni waumini wenye kusadikisha Allah, al-amiluna bilbirri wattaqwa, wenye kufanya ukweli ama kufanya wema na uchamungu. Illiyin, maana illiyin makan alan fil janna, alin fil janna, ni mahali pa juu kabisa peponi, sehemu fulani ya kustarehe sana. Yashhaduhu almuqarrabuna, anasema yani ma yashhaduhu almalaikatu almuqarrabun, wa malaika waliokaribishwa watakuwa wanashuhudia hivyo vitabu, wanaviona. Al-araik, neno araiki yani asururu almuzayyina bi anwa'i min azina, ni vitanda vya kifahari ambavyo vimepambwa pambwa na aina mbalimbali za mapambo. Nadharatan naim, yani bahjatan naim wa husnuhu, yani anasema ni tunasema kwamba bahjatan naim wa husnuhu ni tunasema kwamba ni yani ni ule mwangaza wa neema ama mwangaza wa neema na uzuri, ndio wa ile neema, ndio nasema nadharatan naim. Nafikiri tumeona hapo juu eh. Rahiqin makhtum, rahiqin makhtum anasema sharabul la ghishun fihi makhtumun inauhu la yufakihu illa sharibuhu. Ni tunasema kwamba sharabun la ghishu fihi ni kinywaji ambacho hakina uchafu ndani yake. Makhtumun inauhu la yufakihu illa sharibuhu, ni tunasema kwamba kinywaji ambacho hakina ghishi, yani hakina masaili mazima sijui ya kulewesha sijui na nini, si ndio eh? Na ni makhtumun inauhu, kile kikombe chake ama chombo chake ni kizuri ama kimepambwa vizuri. La yufakihu illa sharabu, hakuna mwenye uwezo wa kukishika ama kukipata isipokuwa yule mnywaji wake, ama hakuna mwenye uwezo wa kukihisi ubora wake isipokuwa yule mnywaji wake. Khitamuhu miskun, maana yake akhirahu karaihatil miski, sawa sawa eh? Yani khitamuhu miskun akhirahu karaihi rih, mwisho wake ni kama harufu ya miski, kwa maana ni kinywaji bora ambacho kinampa starehe yule mtumiaji. Falyatanafas almutanafisun, yani falyatasabaqa almutasabiqun, yani washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Mizajuhu min tasnimin hadha sharabu makhlutun min ainin aliya fil janna, kwa maana hiki ni kinywaji, ndio eh? Ni kinywaji ambacho Ni kinywaji ambacho ni makhlutun min ainin aliya fil janna mizajuhu min tasnim. Tumeona hapo katika aya hiyo ya Qur'ani ya kwamba mizajuhu min tasnimin, sawa sawa, eh? Wa mizajuhu min tasnimin. Kwa hiyo anasema mwandishi, anasema hadha sharabu makhlutun, sawa sawa, min ainin aliya, tamam. Anasema hiki ni kinywaji ambacho sawa, eh? Ni kinywaji ambacho kimechanganywa min ainin aliyan fil janna, kimechanganywa na maji mazuri ya chemchemu kutoka huko peponi, sawa sawa, eh? Naam. Twende katika fawaidun wa ahkamun. Katika fawaidun wa ahkamun anasema baada dhikri kitabi lfujari wa annahu fi sijin, baada ya kutaja kitabu cha watu waovu na kwamba kipo sijini, wa huwa asfal lamkana, sawa sawa, na hiyo ni sehemu sawa sawa ya chini kabisa yenye dhiki ya Jahannam, sawa sawa. Dhakara subhanahu kitabu al-abrar, Allah subhanahu wa ta'ala akataja kitabu cha watu wema, wa annahu fi illiyin, ya kwamba yenyewe kipo katika illiyin, yashhaduhu almalaikatu almuqarrabun, ambapo malaika waliokaribishwa wanakishuhudia, wanaona yani matendo ya wale watu wema. Namba mbili anasema fil ayati ta'dhimun li sha'ni kitabi al-abrari bisuali anhu wa huwa kitabu yashhaduhu almuqarrabun min almalaika wa yashhaduna lamma lisahibihi min al-amani wal fawzi bil janna wan najati min an-nar. Fil ayati ta'dhimun li sha'ni kitabi al-abrari bisuali anhu, katika hizo aya ambazo tumezisoma, aya zinaonyesha ukubwa wa daraja la kitabu cha watu wema, sawa sawa, bisuali anhu, sawa sawa, eh? Watu wema kwa kuulizwa juu yao, sawa sawa, eh? Bisualin anhu, kwa kuulizwa juu kuhusu hicho kitabu au kitabu, yani kwamba tunasema katika hizi aya ambazo tumezisoma zinaonyesha ukubwa wa daraja ya kitabu cha watu wema, sawa sawa, eh? Bisuali anhu wa huwa kitabu yashhadu almuqarrabun, sawa sawa, eh? Kwamba hiki ni kitabu ambacho wanakishuhudia malaika waliokaribishwa, sawa sawa, eh? Wanashuhudiwa na malaika watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayashhaduna lima lisahibihi min al-amani, ambapo wanashuhudia yule mfanyaji wa yale matendo, kwa maana yule mja anayefanya yale matendo mazuri, min al-aman, kutokana na yale ambayo yameandaliwa kwa ajili yake ya usalama, walfauzu, na kufaulu, biljanna, kuingia peponi, wanajat minan nar. Na kwa maana yake tukisema yashhaduhu, yani wanashuhudia na wanamwangalia yule muhusika wa kile kitabu kwamba ah, subhanallah, mashaallah, kitabu chake ni kizuri sana, anajitahidi mja, anafanya ibada. Maana yake malaika wanashuhudia kitabu chako kizuri, yani pepo ulivyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakukinga na hiki, yani wanashuhudia yashhaduhu almuqarrabun, yani kile kitabu kinatazamwa na malaika wa Allah tabaraka wa taala. Sijui kama anaeleweka vizuri. Kwa hapa yashhadu almuqarrabun maana yake imekuja kwa scenario hiyo kwamba yashhadu wa yashhaduna lima liswahibi, kwamba yule mtu ambaye anayefanya yale matendo jinsi ambavyo atakavyopata zile kheri na neema, minal aman, kuwa na usalama, walfauzu, kufaulu kuingia peponi, wanajat minan nar, na kukingwa na moto. Namba tatu anasema adallahu lil abrari minan naimi ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wema neema ambazo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia, wala khatarun ala qalbi basharin, na wala haijawahi kupita katika moyo wa mwanadamu hata kuihisi. Wa min ba'di dhalika an-na'imu ma dhakarahu subhanahu wa ta'ala fil ayati al-karima, miongoni mwa hizo ni zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, miongoni mwayo kunywa vinywaji fulani hivi, utapiga kuku siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walahmi tayrin mimma yashtahun, si ndio? Nyama za kuku, nyama za ndege, nini, yani vitu fulani ambavyo hujawahi, mwanadamu hajawahi kuvifikiria. Yani kama wewe ushawahi kula chips yai ama ushawahi kula pengine kuku wa kuokwa, basi ujue peponi kuna zaidi ya hivyo ambavyo mwanadamu hajawahi kufikiria wala jicho halijawahi kuona. Neema zipo huko. Haya, atanafusu sahihu watasabuqu rabih inama huwa fil imani wa ta'ati rrahman. Sawa sawa, eh? Ushindani sahihi, watasabuqu raih, na mbio zilizokuwa sahihi, huwa fil imani wa ta'ati rrahmani, ni katika kufanya matendo ya imani ya kumwamini Allah na kumtii Allah, wa amalu salihati lilfawzi bil maratibi wal aliya fil janna, na kufanya matendo ambayo mema yatakayomfanya mtu aweze kufaulu na kupata daraja la juu, si ndio? Kuwekwa katika hadhi ya juu la watu wa peponi. Kwa hiyo kupambana ama ushindani uliokuwa mzuri na kukimbia zaidi ni kule kukimbilia katika mambo mazuri. Mwenzako amehifadhi juzuu 2, wewe sema anahifadhi juzuu 5. Na wake wenza pia, si ndio? Mwenzako anafanya hivi, wewe fanya hivi. Eleweka vizuri eh? Mashoga, marafiki, mwenzako amefanya hivi, usimwekee chuki, shindana katika mambo mazuri, fanya kwa mimi nitampita, lakini usimwekee hasad. Hii kama eleweka vizuri. Hebu tumalizie hizi hapa. Anasema twende katika aya 29 tumalize suratul Mutaffifin. Lamma dhakara Allahu ta'ala hala al-fujari wal abrar, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja hali za watu wa peponi na wa motoni, amini watu wa motoni na wa peponi, kwa maana watu waovu na wabaya na watu wema, wa malihim yawm al-qiyama, na mafikio yao kila mmoja atakuwa vipi siku ya kiyama. Atba dhalika bidhikri mawqif al-fujari min al-mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala akafuatanisha kwa kutaja msimamo wa waovu kwa waumini, wa annahum yaskharuna min alladhina amanu, na kwamba wao walikuwa wanawafanyia mashara ama mzaha wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dhakara natijatan dhalika yawm al-qiyama, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja matokeo yake siku ya kiyama. Wa hiya anna al-mu'minina fi na'imihim yatafarrahuna au yatafarrijuna, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba ya kwamba waumini watakuwa katika neema siku ya kiyama na watakuwa wanawacheka. Yatafarrihuna, nafikiri hii ni jimu ama ni nini? Hebu hii ni jimu hii nafikiri. Anyway, aya tufarijuna ala al-kuffari wa hum yu'adhibuna, na wao watakuwa wanawacheka makafiri, si ndio? Ilhali makafiri wakiwa wanaadhibiwa, ndio Haya, Allah subhanahu wa ta'ala ndo anasema kuzungumzia hilo, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, ya kwamba wale ambao waliokuwa wanafanya matendo, innal ladhina ajramu, wale ambao waliokuwa wakifanya matendo mabaya, kanu minal ladhina, walikuwa wanafanya nini kwa waumini? Wana amanu yadhhakun, wanawacheka wale ambao waliomwamini Allah, wanawacheka. Hakika wale waliotenda maovu walikuwa wanawacheka walioamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, na walipokuwa wakipita karibu yao walikuwa wanawacheka, wanachekeana yani kwa ishara ama kwa kejeli. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na walipokuwa wakirudi kwa jamaa zao walikuwa wakirudi wakiwa na furaha juu ya kuwadhihaki waumini. Hilo ile shehe leo tumelisema, tumemwashia moto na mkanzu wake. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladhallun, na walipowaona walikuwa wanawasema kwa kuambia kwamba inna haulai ladhallun, hakika hawa wamepotea. Mijuba mijuba, minguo minguo, we mtu mpaka kipindi cha joto miguo tu, sokoni miguo, dukani miguo, yani si ndio eh? Hawa watu wa hovyo kabisa, wamepotea kabisa. Wama ursilu alaihim hafidhina, na hawakutumwa kuwa walinzi juu yao. Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, basi leo kibao kimewageukia nini?
Leo waumini wanawacheka makafiri. Alal araiki yanzuruna, hao waumini wakiwa juu ya vitanda vya fahari wakiwa wanatazama. Ah, se mwamba anapigika. Umeona lile rungu? Ase kapigwa rungu moja, kapiga kelele hiyo. Ha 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 ha. Umeona eh? Watu wa peponi watakuwa wanawacheka pia. Hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri wamelipwa yale ambao waliokuwa wakiyafanya ama hawajalipwa? Wamelipwa. Ha, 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 ha. Si ndio eh? Yaani watakuwa wanawadhihaki kama wao walivyokuwa wakiwadhihaki duniani. Maudhuu alayati asema dhukira shay'un mimma yaqa min alfujari ala almu'minina fi dunya wa dhakara akibatu hadha alfujar, kutajwa yale yaliyokuwa yakifanywa na waovu dhidi ya waumini duniani na mwisho wao siku ya Kiyama. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake, ajramu, yani kafaru, walio kufuru. Yataghamazuna, yani alghamz, neno ghamaz, alisharatu bilhajibi waljufni istihzaun wa sukhuriya. Yasema ni alghamz, neno ghamz ni ishara bilhajibi waljufni istihzaun wa sukhuriya, ni kwamba ishara ya kuonyeshiana fulani hivi wastihzan wa sukhuriya, ishara ya kuchekeana kwa ishara na kejeli. Yani neno ghamz ni ishara ya kuchekeana kwa nini? Kwa kuonyesheana kwamba hey, ndio kwa sukhriya, na kufanya kejeli ama kuweza kudharau. Inqalabu fakihin, neno inqalabu fakihin yani raja'u mutaladhidhina bistikhfafihim bilmu'minina, yani kwamba wanakuwa ni raja'u mutaladhidhina, yani wanarudi wakiwa wenye furaha, bistikhdamihim bilmu'minina, bistikhfafihim bilmu'minina, kwa kuwatia udhalili unyonge, ama kwa kuwacheka wale waumini. Wama ursilu alaihim hafidhin, tafsiri yake muwakilina bihifdhi a'malihim, kafiri hawakutuma kuweza kuwasimamia matendo yao waumini. Wewe unawaambia kwamba wamepotea, kwani we nani? We nani umetumwa mimi kunifuatilia? Falyauma, neno yani maana yake ni kwamba yauma alqiyama, hii imekuja katika Qur'ani, falyauma alladhina amanu. Kwa hiyo yauma alqiyama yenyewe ni siku ya kiyama. Hal thuwiba, yani juzia, wamelipwa. Sawa sawa eh? Haya, twende katika fawaidun wa ahkamun. Fawaidun wa ahkamun. Okay, here. Haya, hebu turudi hapa. Fihi bayanun bayana haya bayana alayat hal alkuffari fi dunya ma'a almu'minina hiya ala ma yali, si ndio eh? Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, oh tabyin, okay, sorry. Tubayinu alayat hal alkuffar, aya zinaeleza hali za makafiri, ndio, fi dunya ma'a almu'minina wa hiya ala ma yali, inaonyesha hali za makafiri duniani walivyokuwa na waumini kama inavyoonyesha ifuatavyo. Ya kwanza ni alistihza'u bilmu'minina, ni kuwafanyia istihzai wa waumini, sawa sawa, kuwadharau waumini, wasukhriyat bihim, ndio kuwafanyia istihzai, yani kuwatania, kuwacheka na nini, na kuwadharau. Namba mbili, ataghamus biluyuni istihza'u wa sukhriyatin wa ihtiqaran, sawa sawa, kuchekeana, sawa sawa, biluyuni istihza'an wa sukhriyan wa ihtiqaran, kwa maana kuchekeana kwa ishara, sawa sawa, ishara za macho, si ndio? Ataghamuz biluyuni yani ni ile kama kukonyezana, wastihza'un na kufanya maskhara, sukhriyan wa ihtiqaran, si ndio? Kuwadhihaki, kuwafanyia maskhara, kuwadharau, sawa sawa. Hapa wanaokonyezana konyezana, kanunua nyama, leo amenunua nyama, leo anapika pilau. Acheni hayo mambo hayo. Hizi aya ziwazungumzie makafiri tu, hata waumini pia tuna tabia hizi za kubonyezeana vijicho. Namba jima anasema sururihim ala hala rujuihim ila ahlihim, Kuwa na ile hali ya furaha ama kufurahia wanapokuwa wamerudi kwenye familia zao kwa sababu ya kuwacheka waumini. Na badala anasema wasfu almu'minina bildhalal, sawa sawa, eh? Kwa maana kuwapa cheo ama kuwaita waumini, kuwapa title ya waumini ya kwamba hawa ni wamepotea, inna haulai la dhallun, eh? Aya, namba mbili. Kwa hiyo hizo ndio jinsi ambavyo makafiri wanavyoamiliana na Waislamu. One minute. Sawa sawa jamani, eh? Yeah. Aya, anasema alhadhru min alistihzai bilmu'minina bilghams. Sawa sawa, eh? Anasema ni vyema kujihadhari min alistihzai bilmu'minina bilghams, kuwafanyia mzaha waumini hata kwa ishara ndogo. Wa huwa aqallu ma yakunu min darajati alistihza. Na kuashiria kwa macho inakuwa ni kiwango cha chini sana cha mzaha. Yaani sijui nikisema kuashiria kwa macho, angalia, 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 amerudi. Si alipewa talaka huyo, amerudi. Unaona, eh? Kwa hiyo ni sio vizuri kuwafanyia watu istihzai ya aina kama hiyo. Kwa hiyo mtu kutumia kijicho kama ishara ya dhara, hii anasema min aqalli darajati min al-istihza, ni daraja, ni kiwango cha chini cha mzaha. Fama balak idha kana bilmaz au alghaiba au namima au ghairi dhalika la shakka anna uqubahu mithla dhalika akbar. Sasa itakuwaje, si ndio, eh? Vipi ikiwa kwamba mtu anawatukana kabisa watu, anawasengenya ama pengine hata kuwachonganisha. Annamima ni kumchonganisha mtu, yani ni mtu ambaye anachukua maneno huku anapeleka huku, ni annamima. La shaka anna uqubahu ama uqubat mithla dhalika akbar, yani hakuna shaka kwamba kama ikiwa kijicho tu, mtu kumdharau kwa kijicho tu, hebu achana naye bwana, yeah, kijicho nakipandisha juu, eh. Au wanawake pia wana ule tabia ile, wanawafanyia sana waume zao. Subhanallah, Allah waongoze. Kama we mwanaume kweli, sogea. Yani hizi aya ndugu zangu katika imani haziwazungumzii makafiri peke yake, lakini inatupa sisi nasaha ya kuwa na tahadhari. Kuna mtu anampandishia kijicho mume wake, anampandisha juu, anamshusha, anamleta kati, juu kati kichwani, juu kati kichwani, juu kati kichwani. Ah, kama mwanaume kweli chefu. Unaona hiyo, eh? Sasa kama kufanya hivi, hiyo kutingisha kijicho, kumdharau mtu kwa kumtingishia kijicho ni dhambi. Fama balaka idha kana billamz. Sasa vipi ikiwa mtu atakuwa na mdharau mtu kwa kutukana, au alghiba, ama kusengenya, au namima, ama kuchonganisha, au ghairi dhalika, si ndio? Ama mengineyo, inakuwaje? La shakka anna uqubata mithla dhalika akbar, hakuna shaka kwamba madhambi yake ni makubwa zaidi. Namba tatu anasema yauma alqiyama yattadhih aldhaluna min almuhtadina walmuslihuna min almufsidina, ndiyo, eh? Siku ya Kiyama watabainika waliopotea na wale ambao waliokuwa katika uongofu watabainika, yani itakuwa wazi, na wema ndiyo watatofautishwa na watu waovu. Yani siku ya Kiyama actually tutasimama wote kwa pamoja, alafu wema watatenganishwa na waovu watatenganishwa. Hala almu'minina ma'a alkufari fil akhirah, hali ya waumini juu ya hali ya waumini na makafiri siku ya Kiyama itakuwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza itakuwa hivi, yadhaku minhumul mu'minun, waumini watawacheka makafiri, ndiyo, kama dhahaku minhum fi dunya fil jazai min jinsi al-amal, kama walivyowacheka wao walivyokuwa duniani. Na tunasema kwamba aljazau faljazau min jinsi al-amal, malipo ni kulingana na matendo. Kama tadinu tudanu, What comes around goes around, Goes around comes around. Kwa hiyo makafiri pia watawacheka waumini, waumini watawacheka makufari siku ya Kiyama. Yandhuruna ilaihim min makanin alin wa ala sururin mansubatin lahum muzayyina bi anwa'i min az-zina.
Watakuwa wanawatazama kutoka katika sehemu za juu ambazo sehemu hizo ni watakuwa wamekaa juu ya vitanda, yani wana enjoy vitanda vya heshima vilivyopambwa kwa aina mbalimbali za mapambo. Watakuwa wanawatazama wanapopewa adhabu. Mtu anakunywa bia anakunywa pombe. Nikisema bia haikai vizuri, pombe, tutumie pombe. Anakunywa pombe au anakunywa kinywaji. Na tukisema pombe usichukulie kama kinywaji kichafu. Kinywaji cha peponi hakieleweshi na ni kitamu kwa mnywaji. Kwa hiyo hiyo ndo Suratul Mutaffifina. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mazingatio na zinga la zingatio katika hizi aya ambazo tumezisoma wakati huu inshallah. Nawashukuru ndugu zangu, natakiwa niweze kuwahi kwa wanafunzi wa ibtidaia. Biidhnillahi alkarim, tutaendelea tena kesho insha Allahu taala katika somo la tafsiri. Tuendelee katika sura hii idha samau inshaqqat biidhnillahi tabaraka wa taala. Idha samau inshaqqat, tuje tujifunze mengi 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 mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.